Haleluya, watakatifu wa Mungu. Haleluya, watu waliomjua Mungu. Haleluya, watu watakatifu wa Mungu waliopata neema ya kuwepo siku ya leo, wanaojua uzima walionao si kwa sababu ya akili za kwao, ni kwa sababu ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya! Bado sijasikia haleluya, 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 haleluya. Ndio tunaanza, ndio tunaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako ndio tumeanza kuvurugika hivi. Ndio tumeanza hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Majeshi wako wapi? Majeshi wako wapi? Tunataka tukawachukue watu. Watu wamelala, tunataka tukawaamshe. Tunataka tukawaamshe watu. Tuwatafutie wapi? Upande gani tuwatafutie? Popote. Majeshi wako wapi? Haleluya, haleluya. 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 Tunaanza kuwatafuta mmoja mmoja, kawanyanyue. Roho Mtakatifu anakuambia nani kamnyanyue? Anza naye huyo huyo. Amen. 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 Haiwezekani wakae hapo sisi tumesimama. Inawezekana hiyo? Kwani wenyewe wakae? Wamechoka sana. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Haleluya. Tunaanza majeshi, tunaanza, tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari kwa ajili ya kuwatafuta. Moja, mbili, tatu. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Haya, mtafute mmoja ambaye una amani naye, mnyenyue hapo walipokaa. Majeshi, anza kutafuta watu walipokaa, anza kuwatafuta, anza kuwatafuta walipokaa. Walipokaa wamenyong'onyea, wewe watafute, wanyenyue. Usishangae shangae, wewe mshangae, mnyenyue anayekushangaa huyo huyo, usimwogope, usimwangalie usoni. Wewe mnyenyue tu huyo huyo mmoja, mnyenyue tu huyo huyo, mnyenyue asimame naye, mnyenyue naye asimame, aonje utamu wa kusimama, aonje utamu wa kusimama. Mwambie nyenyuka, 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 maana tupo kwa ajili ya Bwana, maana tupo kwa ajili ya Bwana. Hatujaja kwa ajili ya sisi wenyewe, hatujaja kujitangaza wenyewe, hatujaja kutangaza elimu tulizo nazo. Tumekuja kwa ajili ya Bwana, tumemleta Yesu mahali hapa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Warumi 6. Kitabu cha Warumi 6. Warumi 6 mstari wa 23. Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Haleluya. Hawa watu wananishangaa sana. Ngoja niongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana mnanishangaa sana. Ni maajabu. Ni maajabu sana. Ninaongea lugha haieleweki. Ninaweza nikaongea hata cha kwenu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Anasema kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima katika Kristo Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tuko mahali hapa kumtangaza Yesu. Hatujaja kumtangaza mtu mwingine. Tumekuja kumtangaza Yesu ambaye yeye alitufia msalabani, na kwa ajili ya kufa msalabani kwake sisi tukawa wazima.
Milele, wala si mauti wala si kifo, lakini dhambi mshahara wake ni mauti. Kama unatenda dhambi mshahara wake ni mauti, na hakika utakufa kama ukitenda dhambi. Usipoacha dhambi, hakika utakufa, kwa sababu mwisho wa dhambi mshahara wake ni mauti. Dhambi haikuachi salama, dhambi haikuachi kama ulivyo. Dhambi inapokuja inakutafuna, mwisho wake inakupeleka kwenye kaburi, haikuachi kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhambi haikuachi salama, dhambi haikuachi salama. Ukisangaa sangaa dhambi inakupeleka kwenye kaburi hivi hivi unajiona. Haleluya, haleluya, majeshi ya Bwana. Majeshi, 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 majeshi yakipiga, yakiua, yakipiga, yakiua. Tuko kwa Yesu tuone kama tumechanganyikiwa. Ndio, kwa sababu tunajua, maana yeye anasema karama yake ni uzima wa milele. Kwa hiyo hatuna shida na miili tulionayo, kwa sababu miili tulionayo ilitoka kwenye mavumbi itarudi, lakini tunachokitazamia ni uzima wa milele ambao ni karama ya Yesu mwenyewe aliyetufia msalabani, aliyebeba dhambi za kwetu, aliyebeba hatima ya kwetu. Kwa hiyo hatuna shida. Ukituona kama tumechanganyikiwa, ni ndio tumechanganyikiwa, kwa sababu tunajua Yesu tuliye naye. Tunamjua. Tunaposema Yesu tunajua tuliye naye. Ndio maana tumeweka elimu za kwetu pembeni, tumeweka uzuri wetu pembeni. Tulichokuja ni kutangaza jina la Yesu kwenye ardhi ya mahali hapa, kwa sababu tunataka watu wa mahali hapa waokoke kwenye mauti, watoke kwenye dhambi, mauti waondoke nayo, wampokee Yesu ambaye yeye ni uzima wa milele. Haleluya, majeshi ya Bwana. Haleluya, majeshi ya Bwana. Majeshi, majeshi yakipiga, yakiua, hatuna mpango wa kuzika. Haleluya. Dhambi imekunyanyasa, imekutesa, inakokupeleka ni kwenye kaburi. Ndio, wewe ni mzinzi, ndio unazini na wake wa watu, umeiba wake wa watu, ndio wewe kijiji kizima kinakujua. Sema tu nimepita na yule, pia nimepita na yule. Umebadilisha wanawake kama ndala, ndio unajiona saizi ni mjanja na pesa ulizonazo, lakini mwisho wake utakuwa ni kulala kitandani na utakufa, kwa sababu ukimwi hautakuacha salama. Ni lazima tu itakumaliza hiyo dhambi unayoifanya, ni lazima ukimwi ukumaliza. Usalama wa kutoka kwenye hiyo dhambi ni kupokea, mpokea Yesu, ni kumpokea Yesu ambaye tunamtangaza mahali hapa, tukumpokea Yesu ambaye tunayemtangaza mahali hapa. Yeye akiingia ndani yako, anakamata hiyo hiyo kiu ya ngono, anakamata kiu ya uzinzi, inakamatika kimya, inanyamaza kimya, unatulia kwenye ndoa, kwa sababu Bwana akiingia ndani yako, anachokifanya anaondoa mauti ulio ndani yako. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu. Watu wa Chinangali, haleluya.
Amina.
Haleluya, watu wa Chinangali. Msituone kama tumechanganyikiwa kuleta injili mahali hapa. Yesu ametutuma tuje tumtangaze. Hatujaja kutangaza dini hapa, hatujaja kutangaza kanisa la mtu fulani, wala hatujaja kubadilisha mtu dini. Tulichokuja ni kumtangaza Yesu ambaye akiingia ndani yako, yeye anakuweka huru na dhambi, anakutenga mbali na dhambi. Akiingia ndani yako, kiu ya ulevi inakamatwa. Anapoingia ndani yako, kiu ya uzinzi inakamatwa. Anapoingia ndani yako, ewe uchawi unaondoka, maana aliyepo ni mkuu hata kuliko huo uchawi, maana aliyepo ni mkuu hata kuliko huo uganga unaoingia nao. Ni mganga ndio, lakini ipo siku tutakuzika. Hauna ujanja wote, ujanja wako ni Utaishia ni mchawi ndio umeroga mpaka kijiji kizima kinakufahamu, umekula mpaka watoto wako, mpaka wajukuu umetafuna, lakini mwisho yote hayo ni kaburini. Tutakuzika, tutakuzika, maana dhambi haikuachi salama, maana dhambi haikuachi salama. Au usalama wako ni kuingia kwa mwanaume Yesu. Yesu yeye anatuweka huru, Yesu yeye anatuweka huru na dhambi, Yesu yeye anatukomboa kutoka huko kwenye dhambi, wala tuna shida, hatuna tena shida kwa sababu tunaye Yesu ndani yetu. Tuna ujasiri wa kusimama mahali popote kwa sababu Yesu mwanaume yuko ndani yetu, aliyeshinda kifo na mauti. Kaburi ilitaka kumeza, lakini akashindwa, akaingia kule kuzimu. Alipoingia kuzimu, adui alijua amemkomesha, akaingia kule akamwambia, wewe nipe funguo za mamlaka. Akachukua funguo mwanaume Yesu, akafufuka siku ya tatu. Ndio maana tuna ujasiri wa kumtangaza, hata uwe mganga vipi, ukifa utafufuka, tutakuzika, utaoza, tutakusahau na jina lako. Lakini Yesu ambaye alifufuka siku ya tatu, alifufuka mwanaume akatoka kifua mbele. Ndio maana tuna ujasiri wa kusimama mahali popote, tukalitangaza jina lake. Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Haleluya, majeshi ya Bwana, majeshi, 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 majeshi yakipiga, yanaua, yakipiga, yakiua.
Majeshi ya Bwana, majeshi ya Bwana yanaua, hayana mpango wa kuzika.
Ndio tuliyemleta ni Yesu.
Amen.
Usituone kama tumechanganyikiwa, usituone kama hatuna akili. Ndio, na wengine wanasema waliokoka ni wasamba, hawana akili. Ndio, ni bora usamba katika Kristo, maana sababu yake ni uzima wa milele, maana sababu yake ni uzima wa milele.
Waambie, waambie, waambie.
Wewe umekaa kilabuni, umekunywa pombe, umezeeka na pombe, umerudi kutoka kilabuni, hata kwako hujafika, umeanguka, umelala mitaroni. Lakini walio katika Yesu wakitoka kanisani wanaenda nyumbani tena, wanafuraha, wanaimba pamia, wanaimba tuonane milele, wanaimba nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, maana kwa Bwana kuna furaha, maana kwa Bwana kuna furaha. Ndoa yako inateseka, wewe njoo kwa Yesu, wewe njoo kwa Yesu tu, yeye ndio anaweza kusuluhisha hiyo ndoa yako. Mabalozi na wenyekiti hawawezi, serikali za mitaa haziwezi kusuluhisha hiyo ndoa yako, lakini njoo kwa Yesu, yeye anakusuluhisha mwenyewe. Ni mume wako mlevi, tatizo la mume wako ni mlevi, ndio, lakini ukiingia kwa Yesu, Bwana akiingia kwako, anachokifanya anakamata ile kiu ya ulevi ya mume wako, inakamatika chwa, inaisha kabisa. Ikishaisha, mambo yanakuwa salama ndani ya ndoa, mambo yanakuwa shwari ndani ya ndoa. Mume wako ni mzizi, ndio, ametembea na mabinti wa watu wakati ameoa, ametembea na wake wa watu mpaka kijiji kizima kinamfahamu. Akipita tu anaanza kusituana, mama fulani anaita mtoto wake, wewe Amina uko wapi? Maana anajua kuna kibaka amepita hapa, anajua kuna mtu amepita hapa ambaye haachi mtu salama. Lakini njoo kwa Yesu mama, huyo mume wako atakamatika na ile kiu yote ya uzinzi inaisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, kijana mwenzangu, njoo kwa Yesu. Huko ni kuzuri kama nini. Wewe sema tu ngoja nile ujana. Wenzako walisema ngoja nile ujana, ujana uliwakula wao. Wako saizi wamelala hospitalini, wana ukimwi, vijana wadogo wameanza kunywa dawa kila siku, kama ugali wanakunywa dawa. Lakini kwa Yesu tuko salama, wala tuna shida, tunadunda tu, wala tuna shida, tunatembea, tunalinga, kwa sababu tunaye tuliyembeba. Kijana mwenzangu, njoo kwa Yesu. Hiyo kiu ya pombe inayokutafuna, hiyo kiu ya zinaa inayokutafuna, Umezini na mabinti wa watu. Ukipita sehemu wanajua, wanakujua, wanajua mpaka wamekuita sukari ya warembo. Unajiona kama wewe ni mzuri. Wanakuchimbia kaburi, maana sukari ya warembo ipo siku hiyo sukari itaisha ladha. Ikishaisha ladha, inachokuwa ni chumvi, inageuka majuto kwako. Utafanya nini ndugu yangu? Huo ujana ukiwa chumvi kwako utafanya nini? Lakini ndio kwa Yesu. Hatuna shida, tunadunda. Hatuna shida na ujana, tunadunda. Maana tunajua Yesu yuko ndani yetu. Maana tunajua kuna Yesu ndani yetu. Tunapotembea vijana hatuna shida. Kwa jina la Yesu. Wewe kijana mpokee Yesu. Haleluya.
Amina.
Wewe kwa Yesu ni kuzuri, kwa Yesu ni kuzuri. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yakipiga, yakiua.
Yanaua. Yana mpango wa kuzika.
Kuna vijana wanatushangaa, wanaona tumepitwa na wakati. Ndio, tumepitwa na wakati. Wakituangalia wanaambia tumevaa vibaya. Ndio, tumepitwa na wakati, tumevaa kizee, lakini tunajua Yesu tuliye naye. Tunajua Yesu tuliye naye kuliko wewe uliyevaa mudada mzuri, lakini nguo ulizovaa hata haziendani na wewe. Umevaa umeacha makalio nje, umevaa umeacha mapaja nje, mapaja yenyewe yamekaa kama visiki vilivyoungua. Umevaa umeacha mabega nje, yamekaa kama kuni, hata shepu yenyewe una. Wewe unalingia hilo shepu namba 8, unalingia hilo shepu ulionao, unalingia mguu wa pia ulionao, lakini ipo siku dhambi itakupeleka kwenye kaburi. Hiyo shepu namba 8 itakuwa namba 1. Utakaponyooka umekonda na ukimwi, uwe mguu wa pia utakuwa wasupeleka. Ndio utakapojua kwa nini tupo kwa Yesu. Wakati wote utakuwa umechelewa kuokoka. Wakati wa kuchelewa ni sawa, kuokoka ni sasa. Ni sasa. Ndio maana tumekwisha mahali hapa. Ni kwa ajili yako dada, ni kwa ajili yako kaka. Wewe sema tu ni mjanja, umekata nywele kafikiri ndege kilichokosa wazazi, lakini ipo siku utakaponyoka, unapotuangalia tulivyokata nywele unatuona ni wasama sawa, lakini ipo siku utajua zamani ya kwa nini sisi tulivyo. Ukiangalia tulivyovaa unatuona ni wasama. Umevaa nguo kafikiri umeazima, umevaa nguo kafikiri umeazima, umesusa suruali pako kwenye makalio, lakini ipo siku utajua umuhimu wa kuvaa suruali kwenye kiuno, maana hata hayo makalio unayoingilia kuonyesha hayatakuwepo. Hiyo siku utalia, utalia, itakuaje? Kaburi litakuwa linakusubiri, hauna ujanja wowote, kaburi litakuwa linakusubiri, maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Amina.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya, akina mama, haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Unalia kwa habari ya uzao wako, watoto wako ukiwaangalia waeleweke, mume wako aeleweke. Suluhisho sio kwenda kwa waganga, maana mganga naye atakufa, na Biblia imeandika amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Njia sahihi njoo kwa Yesu. Ukiingia kwa Yesu, yeye anarekebisha, anarekebisha, anapita kwa familia yako, anarekebisha mume wako, anarekebisha watoto wako, wanakaa kwenye mstari. Kwa nini wewe umempokea Yesu? Njoo upokee Yesu leo. Oh, uchawi ulionao mama haukusaidii lolote. Umekula watoto wako mwenyewe unajua, umekula mpaka wajukuu unajua, mpaka kijiji kinakufahamu ni mbibi mchawi kuliko wote wanakuogopa. Lakini mimi sikuogopi kwa sababu nina Yesu, na ukitaka kuniroga njoo, kwa sababu nina Yesu, ninakutandika kwa moto na kwa damu ya Yesu. Ninakwambia uchawi ulionao haukusaidii lolote, maana mwisho wa siku ni kaburi itakutafuna. Tutakuzika na uchawi wako, habari yako itakuwa imeishia. Umetesa mtaa ndio, lakini jehanamu ya moto inakusubiri. Ulikuwa mfalme duniani unaogopeka, lakini maisha yako yatakuwa kaburini, maisha yako yatakuwa kaburini. Ukitaka kusema ya kwamba huyu mtoto nitamroga, ukitaka ndio, kwa sababu nina Yesu. Sikuogopi, sikuogopi, ninakutandika kwa moto. Solution njoo kwa Yesu, njia sahihi. Wewe njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu yeye anakuweka salama. Haleluya.
Sema mshahara wa dhambi, dhambi mshahara wake ni mauti. Dhambi inachinja, ikuonee huruma. Inapokuja ndani yako inakutamanisha, ni kama nzuri. Watu wengi wanakimbilia kuzini kwa sababu wanaona kuzini ni raha. Ndio ni raha, lakini mwisho wake ni ukimwi, utakufa, hautabaki salama. Utazini, utachoka, kiuno kitakongoroka, sepu ulionalo hiyo mama, watakulaza sana mpaka makalio yarudi ndani. Utakuwa umechoka, unatembea hivi, maana zinaa imekunukia. Cha ajabu sana, umezini mpaka kwenye mapagala, umezini mpaka kwenye mapori, miiba imekuchoma kwenye makalio. Lakini usalama wa kwako, wa maisha kwako, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Hiyo kiu ya zinaa inayokusumbua, kiu ya kuzini kila wakati, yeye akiingia ndani yako anaikamata, chwa, inaisha, anakuweka huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Baba.
Amina.
Haleluya watakatifu wa Mungu.
Amina, amina.
Ndio mbingu inakutambua kama mtakatifu, lakini matendo unayotenda hayaendani na utakatifu wa kwako, hayaendani na mbingu inavyokutambua. Mbingu ikikuangalia inalia, inakuonea huruma, kwa sababu hata kesho yako ijui. Adui amekuandalia shimo, anachotaka ni kukumbeza. Adui amekuandalia kaburi, hata ujui. Umetembea na wadada wa watu, we kaka, mpaka mtaa mzima wanakujua. Ndio maana hata leo.